Kwa sababu hilo eneo wewe hujafika kuliona na mimi kiwanja changu kilivyo na lile eneo lote la Bunju Beach jinsi lilivyo na maeneo yalivyoachwa, na wewe mwenyewe toka ulivyoingia madarakani ulikuwa unasisitiza maeneo ya wazi yabaki kuwa maeneo ya wazi, hautakubali maeneo ya wazi yapimwe makazi. Sasa mimi wakazi wa Bunju Beach wamenipa hii barua, uipokee na mahali hiyo mgogoro mahali ulikofikia tujue tunaendaje. Kama mkurugenzi wa mazingira amesema ni eneo la wazi, watu wa makamishina wanasema ni viwanja vya kupima. Tuna serikali ngapi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa sababu serikali inawaweka wananchi katika mgogoro ambao unahatarisha amani. Huyu anasema ni kiwanja, huyu anasema ni eneo la wazi. Sasa tufate lipi? Mazao yetu yote yamefyekwa, watoto wanakuja wanatutukana. Heshima yetu iko wapi? Sisi kwani ni wakimbizi? Hakuna serikali ya Burundi wala hakuna ya Tanzania. Serikali ni moja ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ijulikane pale nini kinaendelea.
Mshawahi kuandikia barua kwa waziri? Tuliwahi. Mshawahi kuiandikia mabanda hapo barua kwa waziri? Hapa hapo si Ya awali.
Hapana. Maelezo ya awali ni kwamba kile kiwanja kiko kwenye slope.
Unasema ameenda kuona nini? Ndio. Ndio.
Tulivyojenga ukuta, kuna matoleo ambayo inabidi maji yote yanayoshuka yapitie kwenye yale matoleo, yapite kwenye kile kiwanja, yaende bondeni. Sasa kama para anamiliki mtu, mimi maji yatakayotoka kule sina uwezo wa kuyalazimisha yarudi kule kwenye geti kubwa, yaende barabarani. Huyu mtu ambaye amekuja kunifokea na kunitukana hivi, huo mchanga aliyouweka wa kwanza lazima atajenga ukuta mkubwa kuzuia yale maji yabaki kule. Je, maji ya mvua na yote yanayoshuka kutoka kwenye kiwanja changu yanakuja maji yanapata mteremko, mimi nitayapeleka wapi?
Maji yapi sasa? Maji yanafuata landscaping. Ndio.
Ehe, ndivyo ilivyo.
Kwa maji ya barabarani yatapita barabarani. Sio baba tumekuja nayo. Ndio.
Ndio maana nakwambia ukiona nature ya kiwanja ndio utajua kwamba mimi niko hatarini, na yule mtu aliyekuja kunipokea pale lazima yale maji ataweka ukuta mkubwa kuyazuia
Mama, si unaona nguvu unatumia kuprotect kiwanja chako? Naye alikuwa anatumia nguvu kuprotect kiwanja chake.
Ndio maana nasema wewe ukiona, kwa sababu ni waziri, utaondoa ule utata uliopo.
Yaani nataka nikuandae kisaikolojia. Inawezekana kila mtu ana jinsi ya kusema. Kwa mfano mimi kufoka siwezi. Kwa kama wewe unavyopambana kiwanja chako, na yeye alikuwa anafoka pambana kiwanja chake.
Ndio.
Yaani ni granted ownership kama wewe.
Ndio.
Eh? Sasa tunaongelea drainage. Kuna drainage ya umma na kuna drainage binafsi.
Ndio.
Mimi sasa mtaalamu wa ujenzi anaanza kufanya kazi ya kushauri kama architect wako. Drainage ya umma ni hii ambayo itafuata njia zile za umma.
Ehe.
Drainage binafsi, unapojenga nyumba yako lazima utengeneze landscaping. Mimi kwangu nakokaa nijichanganya. Nitengeneza landscaping ikajikuta imejitilt. Baada ya kwenda kwenye natural drainage ya mbele ya barabara, imekuja nyuma ya nyumba yangu, nimechimba drainage. Sio muda nitakupeleka. Yaani wakati natengeneza landscaping, nisikilize mama.
Ndio.
Wakati natengeneza landscaping yangu, mpaka kuja kumleta mtu wa kupima levels, nikaja kugundua maji yanatoka getini yanazidi kuja nyuma ya nyumba. Sasa kwa nyuma ya nyumba yangu sisi kutoboa kupeleka kwa jirani yangu. Kwa hiyo imebidi, kwa sababu ni bahati nzuri nilikuwa nachimba kisima cha ringi. Kikagoma. Kile kisima cha ringi sasa ndio nimekigeuza kimekuwa drainage yangu. Kwa maji yangu yote yanaonyesha mvua yanakuja yanaingia kwenye kile kisima cha ringi. Sasa maji ya ndani ya kiwanja changu yatakuwa yaishie ndani ya kiwanja changu, niyatoe nje kwenye natural drainage. Kwa maji ya kiwanja chako, kwa ushauri wangu mimi, sio contractor wako au sio engineer wako, yatengenezee utaratibu yaende kwenye hii main road. Yashuke na mtaro wa TARURA yaje kwa jina.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa,
Mimi nakushauri tu mama.
Na ufike, ndio maana wewe unasema kwa jinsi unavyoelewa, lakini ukifika pale ukaangalia
uko sawa, uko sawa,
Nimekusikia mimi najibu hoja kwa hoja.
nature ya eneo.
Sababu kumbuka nafanya kazi ofisini.
Ndio.
Kuja Bunju ni utashi wangu na heshima elekezwa na Dr. Samia.
Ndio.
Kuja hapa nyumbani kwako ni utashi wangu.
Ndio.
Lakini pesa uniandikia barua nikaisomea ofisini. Kwa lazima uweze kuongea kitu kinachoeleweka ambacho mimi naweza kufanyia kazi.
Na kuelewa unavyoongea.
Maji yako uliotengeneza kwenye ukuta ulikuwa unapeleka nje. Ulikuwa umetengeneza mazingira ya kuamini kwamba hapo nyuma hakuna mwenyewe. Lakini mwenyewe alikuwepo serikali.
sawa sawa.
Kwa hiyo itakuwa serikali ya kushtaki wewe kwa watu wa afya huko unamuingizia maji kwenye eneo lake la serikali.
Maji yako wewe unaotengeneza kwa pavement, lazima utengeneze utaratibu yaende kwenye drainage ya umma. Drainage ya umma inapatikana huku barabarani, barabara kuu yote na drainage ya umma. Kwa barabara kijengwa jengo na mitaro. Kwa maji yako haya ya mvua haya, kutengeneza utaratibu na drainage ya mitaro. Kwangu mimi yanaenda nyuma badala ya kwenda mbele. Kwa hiyo sisi tunasema yanaenda nyuma nitoboe ukuta wangu yaende kwa jirani. Haiwezekani. Hamna utaratibu.
Mheshimiwa Waziri,
Nchi mama ina sheria.
Vyote unavyoongea waziri nakuelewa na nakusikia na uko vizuri, lakini si ufike pale ukaone.
tulikuwa tunakuomba busara yako Mheshimiwa Waziri.
Mimi kuna vitu ambavyo haviwezekaniki. Busara yako iliyokuleta mpaka hapa.
Na mimi nakwambia naweza nikaenda, lakini nilikuwa naongea pale juzi na narudia tena hapa.
Ndio
Watanzania lazima muamini kwamba haki ni haki. Haki sio unachokitaka wewe.
kabisa, ni kweli, uko sahihi kabisa Mheshimiwa.
Na mimi nilichosema katika wizara hii, nitapambana kwa nguvu zangu zote kutenda haki.
Ndio
Na siku na katika kitu mimi kinachonikera zaidi ni mtu akinituhumu sitendi haki. Sababu wakati wote najitahidi sana kujiridhisha nitende haki. Ndio maana nasikiza hoja yako. Kama maji yako ulikuwa unayatolea huku kwa ramani, ile ramani iko wapi? Sio sawa. Hii hapa. Hapa maji yako ulipaswa kuyatolea huku na huku. Kwa kama yanakuja paka kwenye ukuta huu, yataweza utaratibu yaje hapa mbele, yashuke na hii barabara. Ndio utaratibu. Ndio sheria mlizotunga nyewe Dodoma, mimi nazisimamia tu.
upo sahihi Mheshimiwa Waziri,
Kwa wewe kama ulikuwa unayachukua maji yako unaleta huku, maana kuja kwenye buffer zone ya serikali. Serikali itakuwa complain. Mazoea sio sheria.
Nimekuelewa waziri, lakini kwa sababu umeshafika hapa, si tufike pale.
Mimi nitapita, lakini naanza kuandaa kwamba mazoea sio sheria.
Nakuelewa, nakuelewa. Twende pale.
Kuna watu kula Mabwepande
tunamuomba,
Na tumekuomba.
wamekaa miaka 10, miaka 20, wanaamini ni kwao, sio kwao.
tunakuomba,
Kuna hati ya DDC.
Ndio. Nakuelewa vyote.
Jana sijui kama itakuwa ilitoka kwenye vyombo vya habari. Wako makundi mawili. Kuna wamoja waliosema si wamiliki wa asili. Yaani kuna mtu ambaye sasa mimi hapa Bunju nilikuwa na shamba la babu yangu. Wale ni different case. Kuna wengine wanakiri kwamba hapa alikuja mkuu wa mkoa, akasema kuna mashamba pori, akatwa vipande, kwa mimi mwenyekiti akanigaia na mimi akaniuzia. Haipo kisheria. Huyu mzee anasema alituruhusu kulima kidogo, alikuruhusu, haipo kisheria.
haipo kisheria, uko sahihi kabisa, na ndio maana sisi toka tulivyopewa miaka 15 iliyopita huko hivyo viwanja hatujafanya maendelezo yoyote katika hilo eneo, haiko kisheria.
Mfanye msifanye, haipo kisheria. Ungefanya wangevunja.
Uko sahihi kabisa.
Ukisema wamenivunjia, hawajakuvunjia.
Yaani pale sheria ilikuwa inatekeleza wajibu wake sawa sawa, kwa sababu sina hati.
Hata huyu hapa huyu. Ukisoma hati yake itakuwa ni residential.
Sawa kabisa.
Ametuwekea baa hapa. Sio sheria.
Kwa hiyo tunaomba busara zako Mheshimiwa Waziri, kulingana na hali ya eneo lilivyokuwa na sisi wakazi wa hapa, kama itakupendeza na huu umati uliokuwa wote wanakusikiliza wewe, tunakuomba kwa ridhaa yako, kama una muda huo kidogo kutusikiliza na kwenda kuona, tafadhali tunakuomba katika hilo.
Mimi nitaenda kuona, lakini namjibu mama kama ndio hiki cha kuona cha maji yake kuingizia upande wa kushoto, aipeleke mbele ya barabara.
Na ndio
Ndio jibu lake. Ukilipenda ndio jibu, usipolipenda sio jibu.
hukulipenda, ndio jibu. Upo sahihi Mheshimiwa Waziri.
Huyu hapa huyu, kwa sababu hatuna huo muda wa kusimamia sheria. Huyu hapa kiwanja cha makazi. Hata sisi nikiambia nifungulie kwenye kompyuta cha makazi.
Chamaka.
Unakuja unajenga baa, ukiuliza tafuta riziki. Sasa riziki na huyu hapa ambaye ana mtoto wake wa kike mdogo anasoma shule. Riziki gani aina hiyo? Hakika spika hapo sio pia kelele, huyu mwenye mgonjwa. Hakuna ule utaratibu. Hii nchi na sheria mmezitunga nyinyi wenyewe, mimi nazisimamia tu.
Naam.
Kwa naongea hapa ili kila mtu asikie, msijitengenezee taharuki ambayo haipo. Mlipata kiwanja cha serikali, shukuruni Mungu, akipata na mwingine, kama hakijafuata taratibu nitakaa na wataalamu wangu ofisini, nitachukua hatua. Lakini mama, haki yako iko hapa. Shukuru Mungu, mboga ulizokuwa unalima hapa kama umezila kwa miaka 20. Shukuru Mungu. Kama mwenye shamba lake hakuja kukudai. Kapata Mtanzania mwingine. Tusiishi kwa roho sana za unajua sema katika watu wana roho ngumu sana na roho mbaya wa Tanzania. Yuko Mtanzania mwenzako ambaye alikuwa hana ardhi leo kapata ardhi. Tumpokee. Kama kiko mtoni, si nyumba yake itachukuliwa na maji. Utamcheka ikichukuliwa na maji. Tusiache kiwanja chako na maisha yako na familia yako kwa sababu mwanaharakati kufuatilia viwanja vya watu wengine. We're just wasting our time. Barua hizi nimezipokea. Kama kuna any malpractice nitachukua hatua. Hakuna mtu asinijua, watendaji wangu wote wananijua kwa uchukuaji wa hatua. Lakini sisi tuliopata riziki ya kugaiwa kiwanja na serikali, tushukuru tulichokipata. Sisi mwingine akapata riziki yake, yote mabafa haya. Hivi kweli uniambie maeneo yote haya yakaliki haya, yote haya.
Ya, kuna
Labda mimi sio mtaalamu wa ardhi. Iko ni bafa tu nyingine zimeachwa.
Ni kweli ukijaribu kutizama hapo katika ramani na hizo nyongeza, Mheshimiwa Waziri,
Yaani kweli hapa hii kiwanja hapa kikaliki. Eh? Eh? So.
kina mama, waziri wetu huyu msimuogope, mwenye lake anatakiwa kuzungumza kabisa. Sasa hivi huyu hapa jirani hapa, nyumba ya pili, nyumba ya pili hiyo hapo.
Wewe unakaa wapi mama? Wapi? Hapa. Hapa hivi. Sasa lichimbike lichukue nyumba zao. Wewe na kuhusu nini? Acheni roho mbaya. Acha lichimbike, nyumba yake ichukuliwe, mumcheke. Wewe kaa upande huu, mkaa unamwangalia unamcheka. Na usiende kumsaidia. Hey. Acheni roho mbaya. Mimi mwenyewe sina kiwanja Bunju. Sikuwa kwanza kudai hivi watu watoe nipewe mimi. Watanzania acheni roho mbaya. Ndio ujumbe wa leo.
Ya,
Watanzania acheni roho za kwa nini. Shekhe, huu muda wa kuandika mabarua, andika homework za watoto, simamia elimu ya watoto wako upate faida maisha yako.
nimekusikia Mheshimiwa Waziri.
Acheni roho mbaya. Viwanja viligawa 20,000 hapa, mimi sikupata hata kimoja.
Ndio, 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 ndio,
Kuna Watanzania wakupata. Leo wamepata, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Umepata jirani, ishi naye.
sawa.
Mtu ukimchukua shauri zake.
Lakini tunazo taarifa kwamba haturuhusiwi kujenga katika mabonde. Kama ukimwacha jirani yako afe aende, basi wewe ndio utakuwa una roho mbaya zaidi kuliko.
Sawa. Ndio nimesema hizi barua. Si umemwambia hajasikia? Kamwambie.
Sio hivyo, sheria zipo lakini, sheria zipo lakini
Wewe mama sio mtu unatanuka. Wewe umekaa miaka mingapi hapa mama? Miaka 20.
ndio.
Mfuate jembe jirani. Mimi kwa miaka 20 nilokaa naona hapa hapako sawa. Mimi nakushauri tu jirani hapo tuliyopata shida. Mimi niliwahi kuwa diwani wa kata ya Ukonga. Kuna watu kwa wanajenga kule Msimbazi bondeni. Nikiwa diwani miaka 25 imepita. Nikawa nawafuata mbele, jamani hapa ni bondeni, wakawa nisikie. Siku hizi kila mvua ikinyesha nyumba zinachukuliwa. Nachekea tumboni. Juzi nimetoka Ulongoni. Mtu ananifuata ananiambia huyu shahidi. Mheshimiwa, nyumba zetu zimechukuliwa, mkuu wa wilaya hajaja. Nikamwambia poleni, nikamwambia mkuu wa wilaya aje. Lakini nilisema miaka 25 iliyopita, nafsi yangu iko safi kabisa. Sababu nilisema ni bonde la mto Msimbazi. Kwa ukatimiza wajibu wako wa imani yako, mfuate jirani, msive jirani hapa kwa mto tunavyojua huwa maji yanafikaga paka hapa kwa historia ya miaka 20.
Kwa hiyo ombi letu Mheshimiwa Waziri, ndio,
Ninakusii basi umetimiza wajibu wako wa kiimani. Otherwise mwache ndio na maisha yake.
kwa busara zako na mazungumzo yako Mheshimiwa Waziri tumekusikia. Bado na sisi tuna ombi letu vile vile, kama itakupendeza, kama itakupendeza tufike katika eneo la tukio ili tuone, ili
Ndio. Nafika lakini sasa tuzungumze, wengine wanaweza wasifike hapo wasio wakasema wewe.
wote hawa ni wananchi wa hapa mtaani, wote hawa ni kila mmoja ana nyumba na kila mmoja yuko karibu, hakuna mgeni hapa Mheshimiwa Waziri.
Hii nimempa nani? Yako. Kila nyumba ni nyumbani kwake, wa mama akampikia mmewe, baba akatafuta riziki ya watoto wake, na maisha ya watu wengine. Jamani asanteni, twendeni. Yaani hoja yangu ndio. Huu harakati zenu za kupambania mazingira ya huku. Mbona haya mabanda hamjawahi kuniandikia barua?
Lakini kama ukisoma vizuri barua yetu utaona sisi tunachokizungumza.
Kwa nini yamejengwa mwaka huu 2024?
Hayo sifahamu yamejengwa lini.
Huyo ni mabanda muda mrefu hayo.
Whatever it is, Mheshimiwa Waziri, sifahamu yamejengwa lini. Lakini ukisoma barua yetu Mheshimiwa Waziri
Mama ushawahi kuyalalamikia haya?
Hapana.
utaona tulichokuwa tumekiandika Mheshimiwa Waziri.
Sawa, mimi niulize swali moja tu.
Ndio.
Haya mabanda mmewahi kuyalalamikia?
Maji yanafikaga wapi huko yakiwa mafuriko?
Haya maji yalikuwa yanafika mpaka huku. Tumepanda hii miti na haya yote
Mheshimiwa, njoo uone.
Swali langu nitakuja mama kuona.
tumepanda ili kuzuia maji yasipande huku.
Ndio.
Ustazi. Ustazi.
Hapa hapa hapa.
Ustazi. Swali langu mimi ni moja. Haya mabanda mmewahi kuyalalamikia?
Mheshimiwa, barua yetu labda ungepitia kuisoma, nadhani hilo swali unalouliza ungalipata jibu lake.
Haya yamejengwa mwaka jana?
Swali unaloniuliza Mheshimiwa Waziri, kama ungeisoma barua yetu ungeona tumeandika nini humu.
Ndio. Mama, katika maelezo yako huwa unalalamikia huyu. Huyu ushawahi kumlalamikia?
Hapana, mimi sijamlalamikia.
Kwa sababu kila mtu ana utii wake wa sheria.
Mimi ninachojua ni huko ana utii wake wa sheria.
Ndio.
Yeye ametii sheria kwamba kiwanja chake kinakwisha pale, Mheshimiwa Waziri.
Ndio.
Mawe yake yanaonyesha pale.
Ndio.
Kama ulivyokuwa umeuliza swali mara ya kwanza, umesema kwamba hiyo barua mlioandikiwa iko wapi?
Ndio.
Tukasema kwamba hakuna, na kwamba tumekusikia Mheshimiwa Waziri.
Ndio. Ndio.
Sasa yule sawa bwana, kama yeye amefanya vile, utii wake wa sheria tofauti na wa huyu, tofauti na wa mimi.
Ndio.
Kweli si kweli Mheshimiwa Waziri?
Sawa sawa.
Sawa. Sasa sisi tumeandika barua yetu kwa mheshimiwa wa kwanza waziri na kwako wewe pamoja na nini. Nenda kasome barua zetu.
Sawa.
Sawa bwana, hayo unayouliza utayakuta humo Mheshimiwa Waziri.
Nimeiperuzi, nimeiona. Mama ulikuwa unalima wapi?
Ni Hapa hapa, alafu natunza ili bonde lote. Ndio maana nataka uende uangalie ili bonde, kama sio mimi lingekuwa alipo.
Tutembee katika hili bonde, viwanja vina beacon zimekwisha anguka huko kwenye mchanga, ziko chini.
Nimetumia zaidi ya milioni 3 kurudisha uoto wa asili na bonde lote lililokuwa limechukuliwa na maji.
Nitakwenda nikupeleke nikakuonyeshe, mimi ndo mkazi wa hapa, wewe
Twende ukaone, sio kazi nimefanya leo.
Tutaenda kuona.
umekuja tu hapa.
Ndio
Sawa?
Nachokuuliza, ulikuwa unalima wapi?
Wewe umekuja, mimi nitakuonyesha pale.
hapa
Ulikuwa unalima hapa, si ndo hapa?
Ah, sasa nijibu vizuri, wewe ni mtoto wangu mimi, uwezo kanijibu.
hapa tuliposimama hapa, na kwa sababu tuliambiwa tulime na tutunze mazingira hapa, kiwanja hakikuwa hivi nilivyopewa.
Nani alikwambia ulime utunze mazingira?
Niambiwa usijenge nyumba ila uwe unali Walisema kwa mdomo.
Nani alikupa? Una barua ya kupewa?
Si ndio maana sijajenga. Wewe unadhani kwa nini sijajenga? Kwa sababu niliambiwa mimi ni binadamu kwamba mpaka niandikiwe ndio niseme nisijenge. Sikujenga kwa sababu niliambiwa ili eneo la wazi litabaki kama uoto wa asili, unaweza ukalima, lakini usijenge nyumba ya kudumu.
Ndicho tulichoambiwa.
Unafikiri mimi nashindwa kujenga hapa miaka 15 nisingejenga hapa? Nimetii Mheshimiwa Waziri.
Na sikule jambo moja hujanifahamu. Ukisema eneo la wazi, huyu bwana kwa bwana mwana shika ramani, unaongelea open space.
Ndio.
Ili eneo liliachwa wazi. Yaani ukikosea wedding tu unapewa kitu kingine tofauti. Ili eneo liliachwa wazi.
Ndio.
Unasema ukaambiwa na mtu unalilima.
Ndio.
Sasa kulilima kwake sio kulimiliki, bado ni eneo la serikali.
Ndio. Ndio.
Serikali imekuja imelitengenezea mpango wa matumizi,
Ndio.
wamepima, wamepata kiwanja.
Ndio.
Ndio huyu mwenye kiwanja chake.
Unavyosema na kuelewa. Sasa kwamba unavyosema kwamba yule sikumfuatilia mimi, sikufanya mimi, nililitii nilichoambiwa, na ndio maana sijajenga, kwamba nimekuwa nalieleza.
Ungejenga kama huyu ni mvamizi tu ambaye atakuja kuvunjiwa kwa sababu ni mvamizi. Kwa sababu mvamizi hata notice haiwezi kuandikiwa. Kwa sababu unamwandikia notice kwa kitu. Kwa sababu mtu akija kuchukua hii karatasi, huyu anamjua kwa jina, yuko kwenye mfumo.
Ndio.
Huyu anamjua kwa jina, hapa hamjui mtu yoyote.
Ndio. Nakuelewa. Sasa
Kwa hiyo hii hapa ramani yetu ambayo tuliiomba wizarani. Sawa, ukionyesha hapa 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 ndipo tulipo. Huu wote huu ni uoto wa asili. Pia na ndio sehemu ya stream hiyo ambayo ipo. Kwa sababu ukija ukitazama viwanja vingine humu, Mheshimiwa Waziri, ni kweli
Unajua ramani inaitwaje? Sasa unatambua ramani yako inaitwaje?
Nisaidie wewe mtaalamu.
Hii ni TP drawing.
Ndio.
Yaani kama hii ni posa, hii ni cheti cha ndoa.
Sawa sawa.
Ndio mimi nasoma hii.
Aha, unasoma.
Wewe nipe barua ya posa.
Ndio.
Hiki ndio cheti cha ndoa.
Ndio. Tunazo hizi sisi vile vile katika document zetu zinavyoonyesha na hizi nini hii. Mheshimiwa Waziri,
Yaani kwa sababu nyinyi ni wanaharakati, mkienda kule wizarani waambie tunaomba survey drawing. Tunaomba survey drawing ya hili eneo. Hii ni barua ya posa.
tunazo surveying drawings.
Sasa nionyeshe, sababu hii ni barua ya posa.
Nani anaweza akaenda kuleta surveying drawing pale?
wakati wanaileta,
Sasa ukienda kuileta, mimi naondoka na shughuli nyingine na clinic.
Ni kweli mheshimiwa, basi utupe appointment
naomba nikuonyeshe kitu kidogo hapo.
Mtaona mama.
kama itakuwepo.
Ndio, kitu kidogo.
Mnataka uilete ili uprove jambo gani?
Si umeihoji?
Mimi namueleza mama kwamba hili eneo halijawahi kuwa lake.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Hili eneo liliwahi kuwa la serikali.
Ni public, ndio.
Hili eneo lote lilikuwa la serikali.
Na serikali ilitoa fidia kwa waliokuweko hapa.
Serikali ikalipanga.
Ndio.
Ilivyolipanga, yeye kama Mtanzania akapata haki na privilege ya kupata hiki kiwanja.
Ndio. Ndio.
Ana haki na privilege ya kuenjoy mwisho pale kwenye ule ukuta kwenda kule.
Ndio.
Haya huku ni ya kumwachia serikali mwenyewe. Kama ilivyompendeza akapanga, akampa mama, imempendeza amepanga, amempa mtu mwingine.
Ni kweli serikali ni sisi waziri vile vile, kwa maana ya kwamba kama tunaona kwamba sisi wakazi, kwa sababu mimi nikitoka hapa mimi naenda kaburini, Mheshimiwa Waziri, sina pahali pa kwenda.
Kama yeye alivyokuja kwenye kliniki, ndio. Ndio. Umesema vizuri. Serikali ni ninyi wote hapa ni serikali.
Maana yake kwamba kwa hivyo sisi
Kwa title ujiandikia mwenyewe.
ilitoka wizarani kwako.
Sisi wote hapa ni serikali, sisi ndio Tanzania. Ndio maana nimeanzia mwanzo sema sisi wote hapa Watanzania tuliandika katiba.
Ndio.
Sisi wote Watanzania hapa tukasema tusikwenda Dodoma. Tukapeleka wawakilishi wetu wakatunga sheria.
Kweli kabisa. Ndio yenyewe, ndio.
Sheria ikatengeneza serikali. Sisi wote wa Tanzania tukaweka rais madarakani. Rais akatuma tumsaidie kazi. Hiyo serikali miaka 20 iliyopita ilitoa eneo, ikalipa fidia, ikapanga viwanja, mama akapata, wewe ukapata na watu wengine wakapata. Yako maeneo yakabaki. Yaliyobaki hao hao wenye mamlaka ya kisheria na kusimamia hizo sheria wakatengeneza mpango mwingine wakayapima.
Ndio. Kwa hiyo tunataka kutuambia Mheshimiwa Waziri kwamba upimaji ulioendelea katika mabonde ni halali.
Siwezi kujibu kwa sentensi yako. Ninachokueleza na upimaji huo mwaka 2003, alafu kuna upimaji huu wa mwaka
Ndio. Ndio. 2023.
2023.
Ndio.
Hizi ni nyaraka halali za serikali mpaka pale itapokuwa vinginevyo.
Kubaliana na wewe.
Kwa pale 2003 ambapo mama alikuwa narudia maneno haya mtaki kuelewa, sijui ndio sasa nyinyi hamtaki haki, nyinyi mnakuwa na imani yenu.
Sasa kuna viwanja. Tunakuelewa.
Mimi nimekusikia.
Tumekusikia waziri.
Mama haki yake 2003 ilikuwa inaishia pale.
Ndio.
Yeye na huyu mtu aliyomwambia, ambaye sitaki hata kumjua sana, nikimjua nitataja jina lake hapa kesho ataniambia waziri alinisema. Huyo aliyomridhisha mama hapa Limalima. Yeye na mama wakatengeneza sheria yao mpya na bunge lao. Lakini bunge lenu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2003 mama alikuwa anakomea pale. Ukidesign nyumba yako na architect wako, drainage yako inaenda kwenye drainage ya umma, inashuka hivyo. Kwa utaratibu ambao TARURA atautengeneza. Na huyu naye akija hapa atacheza design yake ije huko. Na mpaka mfano mimi mwenyewe kwangu binafsi wa familia yangu na nyumba yangu. Nimecheza ujuaji wangu, drainage yangu inaenda nyuma baada ya kwenda mbele. Huwezi kuwa kule nyuma kwenye kona yako usema unamuingizia yule jirani, haiwezekani. Hamna huo utaratibu. Kwa hiyo imebidi mimi mwenyewe nijitengenezee kisima, nilikuwa sababu changu cha ringi kikataa, ndo maji yangu yote yanaenda huko. Kwa kila leveling ninayofanya na gardening yangu yote inaenda huko nyuma.
Yanaenda.
Lakini utaratibu wa ujenzi wa nyumba ilipaswa unavyo design layout yako ipeleke maji kwenye natural drainage ya umma.
Ya umma ni kweli.
Kwa mama kama na bomba yake ameleta huku, ataleta simu yako apeleka huku kwa mtu. Kama alivyoleta paka hapa protect anachoamini haki yake, kuna mtu ana title hapa.
Ndio.
Na Watanzania wenyewe sasa tunawahamasisha msitoe mapanga, msilinde mali zetu kwa mapanga, lakini hawasikii. Hata mtu hapa akaja akatoa.
Ya, kwa sababu tumeamua kuchukua njia hizo Mheshimiwa Waziri, kwamba kulitaka kutokea hayo, tukawaambia hapana, sheria na taratibu zipo, viongozi,
Jana mtu mmoja kaniuliza na kukatisha. Sasa nimeona Kinondoni watu wanapigana marisasi, nikamwambia ukishaona tu risasi na panga sio kazi yangu mimi. Kazi ya polisi na wizara ya mambo ya ndani.
kazi ya polisi hiyo kabisa.
Yaani usiwezi kuacha kliniki Bunju ikaenda Kinondoni, mimi sifanyi waziri wa hivyo. Ukishaona sema wanatoa panga na kazi ya mambo ya ndani. Wakishamalizana huko mtu anakuja baadaye na bandeji yake, bwana mimi pesa nipigwa panga nilikuwa natetea hati yangu.
Kwa hiyo wananchi, mmemsikia waziri.